Sasa hivi mapenzi au huduma ya mapenzi ni product kama product zingine. Watu wamepunguza purchasing power, hawana nguvu ya kununua. Kwa hiyo wanakwenda kwenye kundi la watoto wadogo na kuwaonea. Kwa nini wamepunguza purchasing power? Ni kwa sababu ya ukatili mbalimbali unaofanyika kwenye jamii kiuchumi, ikiwepo pamoja, naweza nikasema sasa hivi na sisi tunachangia. Kama kuna wizara hapa inafikiria kutowapa kipaumbele wa Tanzania katika miradi inayotolewa na serikali, hao ndio wanaosababisha matatizo haya. Leo ukiniambia nguzo za umeme zitanunuliwa nje ya nchi, una maana vijana wangu wote walioko Iringa, Songwe, Tanga wote wamepanda miti wakose fedha. Watakapokuwa na hitaji la mapenzi watafanya nini? Kwa sababu akiuhakika sasa hivi hamna mwanamke atakupenda sura, kwa sababu wanaume kwanza hawana sura nzuri. Unampendaje mwanaume sura? Mwanaume anapendwa kitu alichonacho, anapendwa fedha. Leo tunapoharibu mazingira ya utendaji kazi wa machinga, hatuangalii kama mimi Mheshimiwa Bachungwa, Iringa hujanipa hela yote ya kuandaa mazingira ya machinga. Wanakaa katika mazingira hatarishi, wanapoteza mitaji. Wale ni watoto wa kiume rijali. Unategemea wanaenda wapi? Inapofika hatua anataka hamu ya mapenzi, anafanyaje? Mheshimiwa, hayo ndio tunayosema. Lakini pia kuendelea kuwanyanyasa vijana wetu waliojiajiri, kwa mfano kwenye bodaboda, kwenye bajaji, wanafanya kazi zao, unawabana, unawanyanyasa kwa leseni wasifanye kazi vizuri. Unamnyanyasa yule kijana, akikosa hela atafanya nini?